Kama kawaida tena, unauthorized user katika system ya TAMISEMI tutakwenda kufix unauthorized user, swali unauthorized user, yani mteja ambaye hajathibitishwa ama mtumiaji asiyeidhinishwa. Tunakwenda kufix ili tatizo. Mtu unaingia kwenye akaunti yako na kuambia unauthorized user. Tukija hapa tumeandika username, tumeandika password, tukiklik ingia, tatizo linaonekana unauthorized user. Unauthorized user kwa lugha ya Kiswahili ya adhimu inasema mtumiaji asiyeidhinishwa. Sasa ili kuweza kufanya maombi hapa katika akaunti za ajira za TAMISEMI, unatakiwa kuwa na taarifa halisi na mahalali ambazo zimetumika kutengenezea account ili kuweza kulog in katika system hii ya ajira. So hii unauthorized user tunaweza tukaifiksi kwa njia kuu moja ambayo ni njia ya kuhakiki data ama ya kuhakiki taarifa. Hakikisha je, username yako imeanza na herufi kubwa ES, imekuwa ni herufi kubwa au herufi ndogo? Ikiwa herufi ndogo itakusumbua, lakini jitahidi iwe herufi kubwa. Au je, password umesahau? Kama ndiyo, basi utakuwa umechelewa. Kwa mfano hapa nikija nikilog in, password ziko sahihi, lakini unauthorized user. Hapa sasa chengine, kama password umesahau, utabonyeza hapa sehemu ya badili nywila, itakuuliza majina yako yote, utabadili password mpya, utaendelea kutumia. Lakini kama itakugomea kabisa kabisa kabisa, kuna vitu unatakiwa ufahamu. Mpangilio wa hizi herufi hapa juu ama hii username ni muhimu zaidi, pia na hizi password. Na hakikisha wengi wanatumia password ngumu. Katika masuala ya password, tafadhali unashauriwa kutumia namba yako ya simu kama password ili usiweze kuisahau ile namba ambayo unaitumia mara kwa mara. Ukiweka iwe password itakuweza kukusaidia hata kwenye kureset password ama kuingia katika system ya TAMISEMI moja kwa moja. Sasa ni jinsi gani tunaweza tukafiksi hili tatizo? Je, sisi hatutaki kubadilisha password, tunaamini password yetu ni sahihi kwamba hatujakosea nywila. Nywila ni sahihi, kwa hiyo tunataka kuingia kwenye system. Kwa hiyo cha kufanya tuna log in upya unauthorized user. Cha kwanza kuangalia, utakiwa kuangalia je, kompyuta yako iko connected kwenye mtandao. Kama hapa kompyuta yangu tayari ipo kwenye internet, tayari ina internet access kiasi kwamba hata nikisema nifungue web yoyote hapa itaweza kuload web yoyote. Let's say inaingia YouTube, YouTube labda, umeona YouTube inafunguka, kwamba tayari simu yangu iko na data ama kompyuta yangu iko na data, bali tu umeona tayari YouTube inafunguka. Lakini tukiingia hapa kwenye data na kuambia na authorized user kwamba taarifa zimekosewa. Sasa tuende tukahakikishe tuna fix vipi hili tatizo. Sehemu moja ambayo watu hawaijui ya unayopaswa kuitambua wewe ni sehemu hii hapa. Katika hii anwani ya kuingia kuna S ama namba ya shule, halafu hapa kuna mkwaju. Huu mkwaju ufute mkwaju, uweka ka alama ka mkato, alama hii ya mkato. Muona hii alama ya kamstari, weka alama hii, ondoa mkwaju na mkwaju ubaki hapa mwisho tu, yani mkwaju uonekane mara moja tu kwenye kutenganisha mwaka, halafu ingia, gusa ingia.
Mpaka hapo utakuwa umefiksi tatizo la unauthorized user katika akaunti yako. Utaingia kwenye akaunti yako na kuweza kuendelea na process zingine kama kawa kama dawa. Naitwa Swaibu Hassan Jiriwa na hii ni JIRIWASTV. Kama imekugomea hii, tafadhali hakikisha data zako ziwe sahihi. Ukizidiwa zaidi ya hapo, badili password ili kuweza kuendelea mbele zaidi na zaidi. Asante.